Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Leo nahitaji nizungumze na wanafunzi wa kidato cha nne, yani ambao wako form 4 this time around, ambao wanatarajia kufanya mtihani wao mwezi wa 10. Leo ni Septemba na wana mwezi mmoja tu. Sasa kuna ushauri wa baadhi ya maswali ambayo nafikiri wa katika kusolve kwenu au katika kusoma kwenu mnaweza mkaya consider. Yani by the time unafanya solving, na naanza na geography katika topic ya photography, by the time una solve haya maswali yaangalie kwa jicho la pili. Anything can happen. Nazungumza hivi nikimaanisha kwamba wakati unaendelea kufanya solving na wakati unajiandaa kwa ajili ya mtihani ujao, haya maswali yana possibility ya kutoka. Kwa hiyo nina maswali yangu kama 12 kutoka topic ya photography. Kwa hiyo ninakusii kama mwanafunzi unaweza ukayanoti, ukachukua kalamu na karatasi ukayanoti pembeni na baadaye ukaanza kupitia moja moja. Nikuhakikishie katika maswali haya kuna swali au maswali baadhi au yote yatakayotoka katika mtihani wako yanaweza kawepo hapa. Sijakwambia ninakupa yanayotoka, ila nakupa possibility kwamba maswali haya yanaweza kutoka. So kama umeshachukua kalamu na karatasi au kama hujachukua, unaweza ukapause hii video na ukachukua na tukaenda pamoja. Swali la kwanza ambalo ninajua katika topic ya photography linaweza likatoka au lina wingi wa kutoka, lina asilimia kubwa ya kutoka ni kwamba ya kwanza ni kwamba types of photography with evidence. Swali la ukishapewa ile picha, swali la kwanza utaulizwa, unaweza kuulizwa, na mara nyingi kwa utafiti wangu utaulizwa ni type gani ya photography. Na actually tunazo type tatu, tunayo ground, tunayo oblique pamoja na aerial au vertical. Lakini kwa bahati mbaya kwa kipindi chote hatujawahi kupewa aerial. Kwa hiyo photography types zake mbili ndo waga zinatoka, either ground au oblique. Na wanafunzi mara nyingi wanachanganya kati ya ground na low oblique. Sawa? Kuna oblique ya normal, kuna oblique yani low oblique na high oblique. Sasa mara nyingi low oblique inachanganyana na ground, ndio maana wanafunzi waga wanapata shida. Kwa hiyo by the time una solve, hakikisha unajua type ya photography. Je, kama ni ground, evidence zake zinakuwa ni zipi? Kama ni oblique, ni evidence zake zinakuwa ni zipi? Hilo ni swali la kwanza ambalo unatakiwa uliconsider. Swali la pili ni time when the photo taken. Hili ni swali jingine ambalo lina uwezekano kutoka kwenye mtihani wako wa mwaka 2023 kwamba hii picha imepigwa wakati gani? Sawa? Kwa hiyo lazima kama itapigwa, kama photography itakayokuja itakuwa imelenga kitu unataka kujua muda, basi ujue unatakiwa kujua ni picha imepigwa wakati gani. Na picha inaweza ikapigwa either morning au afternoon au evening, na reasons zipo, na mara nyingi tunacho consider hapo ni shadow. Kwa hiyo mimi sitaki kuzungumza, nakupa maswali, take your time and find the results kuhusiana na hivi ambavyo mimi nakupa. Nimekwambia andika pembeni, cha kwanza type za photo na evidence zake, lakini cha pili nimekwambia time when the photo taken. Lakini swali la tatu ambalo lina possibility ya kutoka ni possible economic activities. Yani utaulizwa kwamba katika eneo hili kuna shughuli gani za kiuchumi ambazo zina take place. Kwa hiyo ukiwa kama mwanafunzi, make sure unajua shughuli mbalimbali ambazo zina take place katika maeneo tofauti tofauti. Inaweza kuwa viwanda, inaweza kuwa mashamba, inaweza kuwa ni mji, sawa. Unaweza ukashangaa umetumiwa picha kama ya Dar es Salaam, umetumiwa bandari. Kwa hiyo lazima ujue economic activities ambazo zinaweza kutake place katika hilo eneo. Lakini swali la nne ni relief features found. Yani utaulizwa relief features found on the, in, katika eneo husika au katika photograph. Sasa unapoulizwa relief features, mara zote tunazungumza relief features ni tunazungumzia kitu kinaitwa ni general appearance of the area, sawa? Hiyo ndio relief features, yani ni natural features. Kwa hiyo lazima ujue na yenyewe linaweza likatoka. Lakini swali jingine ambalo linaweza likatoka ni swali la tano, nauliza types of rocks. Unaweza ukaletewa swali labda ni shughuli za uchimbaji, picha inaonyesha uchimbaji, ikaonyesha mawe, ikaonyesha nini. Sasa ukaulizwa types za rock kwamba hii picha inaonyesha kuna aina gani za miamba. Sawa, kumbuka sisi tumejifunza kuna aina tatu za miamba. Kuna sedimentary, tuna metamorphic pamoja na na igneous rocks. Lakini hiyo ni kwa upande wa normal rocks. Lakini unaweza ukaletewa maswali labda unatoka katika upande wa limestone region, sawa, ukaulizwa hizi ni aina gani ya miamba. Kuna pia tuna katika underground water tunayo topic ambayo zinaelezea pervious rock, kuna permeable rock, kuna pervious na porous rocks, lakini kuna permeable na impermeable rocks. Kwa unatakiwa ujue types mbalimbali kulingana na picha itakuja, au unaweza ukaletewa, nimekwambia kule upande wa limestone region ukaulizwa kama hizi region ni miamba gani iliyopo katika limestone. Okay? Lakini swali jingine ambalo linaweza likaja ambalo nimewishi kwamba ni share na wewe ni settlement pattern, kwamba ni aina gani ya settlement katika eneo hilo. Unaweza ukaletewa swali inaonyesha settlement, ukaambiwa ushare kwamba ni settlement gani iko pale. Makazi na mara zote tunayo ya aina tatu pia, tuna nuclear, tuna scattered pamoja na linear. Kwa hiyo utatakiwa ujue zinakuwaje na with evidence lazima uelezee. Swali jingine ambalo likatoka likaja, nitaulizwa swala la scale of the production, sawa. Unaweza ukauliza scale of the photo, lakini ukauliza scale of the production. Kwa mfano ni kilimo, ukaambiwa hiki kilimo ni kilimo gani? Je, ni small scale agriculture au ni large scale agriculture? Utatakiwa utoe sababu. Kama ni small utataja sababu, kama ni large utatoa sababu. Lakini pia unaweza ukaulizwa scale of the photo, kama je, ina decrease from the forward to the back, je ni small ni nini? Kwa hiyo lazima ujue scale of the photo. Lakini swali jingine unaweza ukaulizwa mention negative au ukaambiwa mention positive outcome of the activity taking place. Kumbuka mwanzo tulizungumzia swala la economic activities ambazo zina take place katika eneo fulani. Sasa unaweza ukaambiwa katika hiyo utoe hizo economic activities, unaweza ukaambiwa mention negative impact yake au outcome zake, au ukaambiwa utaje kwa mfano watu wanafanya economic activities labda ni lumbering, unaweza ukaulizwa negative impact za lumbering au ukaulizwa positive impact za lumbering. Kwa hiyo ita depend na nini, lakini swali kama hilo pia linaweza likatoka. Lakini swali jingine unaweza ukaulizwa factors zinazo contribute to the growth of town. Labda ni Dar es Salaam, ukaona kwamba ni mji fulani, ukaambiwa u explain au ushow factors zinazo contribute ule mji kukua. Kwa hiyo lazima ujue ni factors za namna gani. At the same unaweza ukaulizwa pia name the natural features seen on the photograph. Hii haina tofauti sana na relief features, lakini pia hii inaweza ikaja ukaambiwa natural features. Kwa hiyo lazima ujue natural feature ni zipi na man made feature ni zipi. Lakini pia swali jingine unaweza ukaambiwa explain social and environmental problems that are likely to occur in the area. Unaweza ukaona kuna eneo fulani ukaambiwa kwenye hili eneo, hebu elezea au elezea social and environmental. Elewa kuna social alafu kuna environmental problems. Sawa? Ukiambiwa wizi inaweza ikawa social, lakini environmental masuala labda ya deforestation tuseme na nini. Kwa hiyo lazima uweze kutofautisha, lakini inawezekana usiletewe photo kama photo yenyewe. Kwa mfano mwaka 2012 hapa kuletwa photo, unaweza ukaletewa kwamba labda utofautishe kati ya oblique na horizontal au ground, au unaweza ukaambiwa utofautishe kati ya map ya labda ya photography na map reading au topographical map pamoja na nini. Kwa hiyo lazima uhakikishe uko deep katika ukanda huo. Yapo maswali mengi ambayo yanaweza katoka. Cha msingi mwanafunzi, haya nilokupa, jitahidi kuwa karibu nayo, jaribu kuyasoma na kuyasoma na kuyasoma. Kama hujayanote, unaweza ukachukua karatasi tena ukarudia video ukaona niliyojaribu kuelezea. Hii nimeanza ni video ya swali la photography. Next time nitakuja na video ya map reading, na also nina wish mtu aendelee. Kama una swali unataka nizungumzie labda topic gani ambayo unahisi maswali yake yapi yanaweza katoka, niandikie kwenye comment, alafu mimi nitashuka nayo. Thanks for watching. See you next time. Is me Teacher D. Bye bye.